Naitwa Mrs. Naseeb Abdul.
Usiku wa kuamkia Februari 19 mwaka 2025, mitandao ya kijamii imechafuka baada ya kusambaa kwa video za mahaba zinazomuonesha msanii Diamond Platnumz akionesha mahaba mazito kwa mrembo aliyejipachika jina la Mrs Naseeb. Mrembo huyo ameshtua mashabiki wengi wa msanii Zuchu ambaye anafahamika yupo penzini na Diamond Platnumz. Hii ni kwa sababu wengi walitarajia Zuchu upo mbioni kuolewa na Diamond, lakini mambo yamekuwa tofauti baada ya mrembo huyo kuchafua hali ya hewa. Mashabiki wengi wa Zuchu wameonekana kushtushwa mno na mwanadada huyo kwa kuwa wengi walitegemea kuwa msanii huyo siku moja atakuwa mume halali wa Zuchu. Sasa mashabiki wengi wa Diamond wamekuwa na shauku ya kumjua mrembo huyo hasa ni nani. Global TV imeperuzi information zinazomhusu mrembo huyo ambapo imebaini kuwa jina lake halisi ni Rita Nobert, ambaye kwenye mitandao ya kijamii anatumia jina la Miss Rita, ambaye ghafla amepata wafuasi wengi wakikimbilia 50,000 ndani ya saa chache tu, na wamejazana kwenye kurasa zake wakimuita Rita Naseeb Abdul. Kwenye kurasa zake amefollow watu wengi wa familia ya Wasafi akiwemo Mama Dangote, jambo linalozua maswali zaidi. Wengi wanamsifia Rita kuwa ni mrembo mwenye mvuto na ni pisi kali na ndiye shemeji au wifi anayemfaa Diamond, ambaye kwa uzuri wanasema amemzidi Zuchu kwa mbali mno. Kwa mujibu wa taarifa za mrembo huyo, anatokea nchini Afrika Kusini kutokana na posti zake nyingi ambazo zinaonesha location ikiwa ni Afrika Kusini. Hata hivyo, kuhusu sakata hilo, Diamond amejitokeza na kujibu kuhusu video hizo zinazosambaa akidai kwamba zinalenga kumgombanisha na mkewe mtarajiwa Zuchu, akiahidi kuchukua hatua za kisheria. Nimeona kuna clips zinasambazwa mitandaoni zinazonihusu. Clips hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma. Na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa, lakini pia nimemueleza mwenzangu niliye naye na tukasameheana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukran, aliandika Diamond Platnumz.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.